Katika tukio la kipekee lililowajumuisha wachezaji wa gofu kutoka sehemu mbalimbali huko Mombasa, katika klabu ya gofu ya Nyali kumsherehekea mzee Duncan Nderitu Ndegwa ambaye licha ya kuwa na umri wa miaka 100 bado anasakata gofu kwa moyo, utulivu na nidhamu ya kipekee. Nderitu ambaye anatambuliwa kama mmoja wa viongozi walioweka misingi ya maendeleo nchini Kenya ameendelea kuwa mfano wa kuigwa sio tu kwa mchango wake serikalini bali pia kwa kuhimiza uadilifu, maadili na uzalendo kwa miaka nyingi. Wachezaji gofu wa Kongo walijumuika pamoja naye kumuenzi. Shughuli hiyo pia ilihusisha upanzi wa miti kama kumkumbuka ama ishara ya urithi anaoacha kwa vizazi vijavyo. Mwenyekiti wa bodi simamizi ya shirika la NMG Wilfred Kiboro alitoa hamasa kwa wakongwe nchini kwenye hafla hiyo.
Duncan Ndegwa, some of the things that I was learning from him is about the need for these people who are actually heading the corporate world to take into account meritocracy. Because at the end of the day, if you really want any institution to work properly, give it to the people who know how they are doing it, based on merit, not because they come from your village or they come from your clan or they come from your tribe, whatever it is. And this is something that I know during Ndegwa's time when he was in the civil service, both at the head of the civil service and also as the governor of Kenya, merit actually counted.